Ibwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Katika nyakati ambazo Khadija Kopa anatakiwa kuwa karibu sana na Zuchu ni katika nyakati kama hizi. Nyakati kama hizi ambazo Zuchu anapitia wakati mgumu, Zuchu anapitia kipindi kigumu cha yeye kukorofishana na mme wake mpaka kufikia hatua ya kuombana taraka. Kwa hivyo hayuko sawa katika kipindi ambacho Khadija Kopa anatakiwa kuwa karibu na Zuchu ni katika kipindi kama hiki. Maimartha anasema hata kwenye ile party ya Mama Dangote Zuchu hakuruhusu marafiki zake ambao anawapenda waende kwenye ile party, akiwemo Shamira Mshangama hamkuweza kumuona kwenye ile party. Zuchu hakuruhusu marafiki zake kwenda pale. Lakini pia alienda meneja wake Zuchu ambaye ni mume wa Shamira Mshangama, rafiki yake Zuchu, Kim Kiando. Maimartha anasema alikaa kwa nyuma nyuma sana, kwa kujibaiba sana, kwa sababu Zuchu aliwaambia kuwa wasiende huko, watamuumiza zaidi. Kwa hivyo Khadija Kopa katika siku ambazo au nyakati ambazo anatakiwa kuwa karibu na Zuchu ni hizi. Na yes, kama ambavyo unaona hiyo video ni kwamba siku ya jana ilikuwa ni siku ya Kim Kiando na Shamira Mshangama walikuwa wanasherehekea anniversary yao. Ndoa yao imetimiza mwaka kama sio miaka. So yes, walikuwa na anniversary yao. Sasa wakawa wametoka out. Tupotoka out, Zuchu yuko pale, Khadija Kopa yuko pale, Shamira Mshangama yuko pale, Kim Kiando yuko pale na wengine. Maoni ya watu kiukweli ni mengi. Kila mmoja akijaribu kuongea lake. Watu wanazungumzia sana kuhusiana na Zuchu kipindi ambacho anapitia, na marafiki zake wanajitahidi sana kuwa karibu naye ili kumweka sawa. Huyu hapa anasema Mungu akupe subira, utamsahau tu chapu yule. Azam TV, burudani kwa wote. Ukimuona umuone kama mpita njia tu. Allah atakuletea aliye na heri na wewe. Allahumma amen. Huyu anasema kabisa kabisa, kwa sababu kwamba nimeipenda sana komenti yako. Zuchu, we love you so much from Nigeria. Anasema may God be with you. Huyu anasema ila jamani, umenichekesha, burudani kwa wote. Sasa tutafanyaje kijacho? Tutakuwa hatujamtendea haki, tuwaombee tu wawe sawa. So huyu hapa anasema kwamba hapana kuwaombea waachane, kwa sababu kijacho hawatamtendea haki. Kwa hiyo inabidi tu wayamalize, wawe sawa. Haya. Huyu hapa anasema kwamba nasemaje, I will be more happy siku ambapo utamwacha mazima Diamond Platnumz. Huyu anasema kwamba usiruhusu hata mtu mmoja akuchezee na kuvunjie heshima. Anasema wewe you deserve better. Anasema tuko na wewe katika maombi na dua zetu. Huyu akaja akasema kwamba nitakula chakula kizuri sana siku ambayo Zuchu ataamua kujichagua mwenyewe. Anasema jithamini mwenyewe na sio kumthamini mtu. Akaja akasema Zuchu you are the best. Anasema usiruhusu mtu yoyote yule kukushusha chini. We love you so much. Huyu akaja akasema tuna furaha sana kuona kuna watu wako upande wako. Anasema enjoy family Z, we love you so much. Huyu anasema enjoy my Zuchu, msanii wangu. Huyu anasema I'm glad to see you again Zuchu. We love you so much. Huyu anasema wow, kipenzi unazidi kunawiri. Huyu anasema mashavu ya 2026 hayo gonga rap mama. Huyu anasema life and living it. Huyu anasema kwamba Zuchu girl plus. Anasema kwamba please, siku zote jichague mwenyewe, always choose yourself. Huyu anasema happy moments my dear. Anasema be strong my lady. Mashavu yatapungua kweli. Maandiko yatapingua. Haya. Hayo mashavu atakuwa na mimba huyo. Anasema Zuchu you are so beautiful, talented. Una heshima lakini pia unamfanya mchapakazi. Mungu azidi kukubless, kukuguide na kukuprotect. Anasema Zuchu na Diamond Platnumz hawawezi kujiacha, hawa wanapendana kweli kweli. Sema tu ndo hivyo katika mapenzi kugombana kupo. Zuchu, mimi nakupenda sana wewe.
Anasema timu yako tuko nyuma yako. Huyu anasema nawapenda sana jamani. Huyu anasema Zuchu yani kuishi na ile familia natakiwa na moyo wa chuma, mtoto mwenyewe ndo huyo, mama ndo huyo, usiseme gubu kama lote. Anasema kwamba na dada mtu pia lo, anasema hapana ise, jiondokee tu mwaya, mimba ingekuwa ndogo ungetoa. Anasema ili uachane kabisa na ile familia mazima. Shauri gani mbovu? Mimba ingelikuwa ndogo ungetoa, ili uachane mazima na ile familia, uachane mazima na ile familia. Huyu anasema jamani, mimi nampenda sana Zuchu. Huyu anasema kwamba anafurahi kumuona, Mungu azidi kumtetea na kumlinda. Huyu anasema kwamba mashallah mashallah, kaweka kama emoji ya makopa. Huyu anasema mbona hapo katoka alafu kwa mama Dangote, kwamba mbona hapo katoka alafu kwa mama Dangote hakwenda kisa ana mimba. Huyu anasema mama Dangote ni kitu gani kwake? Hao huwa wanaenda kwa sherehe zake. Huyu akaja akasema kwamba by the anasema kwamba mama Dangote ni kitu gani kwake? Wao huwa wanaenda kwa sherehe zake. Huyu anasema kwamba hakwenda basi lia, hakwenda basi lia, kwani wao ni wakina nani? Huyu anasema kwani huyo mama ni Mungu? Ushawahi kumuona kwenye sherehe za Zuchu? Kwa nini yeye Zuchu aende? Huyu anasema wewe ushagombana na mume, familia yake haikupendi na wanakuonesha hadharani, uende kwenye shughuli yao kwa nini? Wao kama wakina nani? Makubwa anasema Mwenyezi Mungu mkubwa ni Mwenyezi Mungu tu, na watu walioalikwa na kwamba na watu walioalikwa wa kumvunjia heshima Zuchu eti leo aende kwenye hiyo shughuli? Hapana, big no. Wewe anasema akili yako ni timamu kweli? Yaani Zuchu aende kwenye ile party kufanyeje? Au ni tumzuchu ana hasira kweli kweli.